Moto ni vita ya viungo Feisal Salum na Stephane Aziz Ki. Jana tulimshuhudia mwalimu kwa maana ya Stephane Aziz Ki akifunga bao kwenye mchezo wa dabi na kufikisha bao lake la 15 msimu huu. Lakini leo muda mchache uliopita tumemshuhudia Feisal akijibu mapigo akifunga bao lake la 14. Vita hii ya ufungaji bora unaizungumziaje, quality ya wachezaji wote wawili?
Nafikiria wachezaji wote wamo kwenye form na wana kila sababu ya kufunga kila game kwa sababu wanapata service zinazowafanya wao wafunge, na wakati wao vile vile wana create nafasi nyingi za wenzao kufunga. So nafikiria wapo kwenye shape nzuri, wapo katika moment iliyokuwa wao inawaaminisha kuwa mimi nitafunga, mimi nitafunga. So ndio maana unamwona Feisal mara nyingi sasa hivi anafunga akiwa katika maeneo ya 18, kwa sababu anaamini haya ndio maeneo mimi nitapata service, kwa sababu wenzangu wanaweza kukimbia kuweka mipira katika eneo ya 18. Hata ukiangalia afungi magoli mengi ya kupiga mbali kama alivyokuwa anafunga kabla ya kuja Azam. So nafikiria Feisal amekuwa na more confidence na kuamini kama this season kwake yeye anaweza kuwa mfungaji bora, kwa sababu timu ni bora na timu inavyo performance by individual as well. Individually unstop it. Huwezi kustoa stop kina Kipre wasikimbie. Huwezi kuwa stop kina Sila wasikimbie. Wachezaji wote wale kwa Azam FC wana uwezo kukupa matokeo as individual and collective. So nafikiria kilichobakia Feisal kwake yeye ni ku make sure concentrate kwa anataka kuwa mfungaji bora, aingize kwenye mentally kwenye kichwa kwa this season kwake yeye awe mfungaji bora, hamna kitu kingine chochote, ili awe bora katika ligi kuu na mpira wa Tanzania.
Lakini ukiangalia kwa upande wa Azizi, kuna watu kina Mudathiri pale, ni wachezaji ambao wamekuwa wakifanya kitu kwenye kikosi cha Yanga. Huoni Azizi akichallenge naye?
Nikiangalia Azizi is good players. Azizi is very talented players, is very tasema kuwa matured. Azizi magoli anafunga mengi ni magoli magumu sana, sio magoli rahisi. Kwa maana yake magoli magumu kufunga hupati mara nyingi. Lakini ana magoli 15 sasa hivi, si ndio? Feisal ana magoli 14. So still ni challenge, lakini mimi nampa nafasi Feisal, anaweza kuja kuwa mfungaji bora kama ata maintain kutumia nafasi anayoipata, kwa sababu magoli tunayopata sisi Feisal mengi anafunga magoli magumu, lakini ugumu wake ni magoli ya kumalizia. Azizi magoli magumu mengi anafunga kutoka nje, anapiga mipira ya range kubwa. So tofauti range kubwa kukuja mara kwa mara ni ngumu, lakini range ndogo mara kwa mara ni rahisi. Na vile Feisal ana nafasi ya kufunga kutokana na utaratibu wa magoli anayoyafunga yeye, mara nyingi anajitokeza kwenye michezo. Magoli anayofunga Azizi sio mara nyingi anajitokeza, lakini tujiulize kwa nini ana magoli 15? Sababu ni mature, ni mkubwa kuliko ni Feisal ki game understand. Anajua where to run rahisi ya make zaidi ya Feisal. Lakini individual sasa hivi Feisal yuko vizuri zaidi, sababu ukiangalia kwenye timu ya Azam Feisal ni key sasa hivi kwetu sisi. Azizi anaweza kuwa yuko nje, still Yanga ikaperform. So nafikiria haraka haraka nitasema kuwa this battle ni kubwa, hii vita ni kubwa na itamaliza katika mazingira yalikuwa hajawahi kutokezea mpira wa Tanzania kwa performance players, then wana fight kwa wafungaji bora.
Azizi na Feisal, mwalimu, unaona ni wachezaji wenye sifa zinazoendana ama ni aina mbili za wachezaji tofauti?
Ni wachezaji tofauti tofauti. Nikisema kuwa Azizi ana uwezo kufanya his technically akiwa nje ya goli eneo la mbali, technically maana anapiga mipira katika mazingira magumu sana. Anaweza kupiga mpira Azizi bila wewe kujua anapiga mpira. Anaweza kuseti mpira na akapiga bila kujua kupiga mpira. So nafikiria Azizi ni mchezaji aliyekuwa kiwango chake hata kucheza mpira nje ya Tanzania ana uwezo mkubwa vile vile, tukizingatia na Feisal vile vile ana uwezo wa kucheza mpira nje ya Tanzania. So wote ni bora, type kidogo ziko tofauti, lakini hazitofautiani sana.
Kwa aina yako ya mpira unaambiwa uchukue mmoja kati yao, unaenda na nani?
Ina depend kwa aina yangu ya mpira. Feisal nimewahi kumfundisha Zanzibar JKU. Feisal alikuwa anacheza namba 6, mimi nimemshift namba 6 kwa acheze namba 10 kwa sababu alikuwa kuna mafunzo zaidi alikuwa hajakuwa. So now Feisal ana enjoy zaidi akicheza namba 10 kuliko namba 8, kwa sababu anaamini namba 10 yupo karibu na goli atafunga. Mentality yake inabadilika, sio kuwa achezeshe, mentality yake ni kufunga. So ana save mambo yote sasa hivi, anaweza kuchezesha mpira na anaamini atafunga. Azizi kwangu mimi anaweza kuchezesha, lakini kwenye kuchezesha umuoni sana. Maki timu ikiwa ina mpira Azizi umuoni sana, lakini timu ikiwa ina mpira Azizi unamuona ana enjoy zaidi, maki anaweza kufanya mambo mengi zaidi. Feisal vile vile timu ikiwa ina mpira ana struggle, lakini tofauti ipo.
So kwangu mimi naona ni wachezaji walikuwa wanafanana, nikioniambia nichukue mmoja au wawili kidogo itabidi nitulizanishe kichwa, kwa sababu kwangu mimi wote ni wazuri, ni bora na type yao sio tofauti kubwa, sababu hawakimbii kwa kasi kama mimi ninavyotaka. Mimi nataka mchezaji pengine alikuwa more aggressive, more intensity, anakimbia kwa kasi. So technical kwa kujibu wewe haraka haraka sitakuwa sina jibu mpaka nitulie.
Wanakuumiza kichwa.
Wananiumiza kichwa.
Tumalizie mwalimu, kwa upande wako sasa, wa vijana ambao wanaonekana kujikita, nini ambacho kinaendelea huko, kwa sababu tunafahamu kwamba tumefika katika hatua nane bora?
Nafikiria this season kwa upande wa Azam FC lengo ni kuchukua kombe la under 20 kwa sababu miaka 9 nyuma haijachukua. So nafikiria hii ni focus moja kubwa sana na ku maintain kuchukua kwa mara ya tatu mfululizo under 17. Nafikiria kwa upande wa youth Azam FC kwa muda miaka 3 nyuma tokea nipo mimi, nafikiria tumeweza kupata mafanikio makubwa mpaka kuuza wachezaji kupeleka Ulaya na klabu kuingiza mafao au pesa iliyokuwa haijawahi kuingia kwa upande wa vijana. So nafikiria hata wakurugenzi wetu wako happy na utendaji wa kazi wa youth kuwa una uwezo kuzalisha na kufanya biashara ya mpira wa vijana kwa upande wa klabu ya Azam FC.